Jani.
Bana, leo kwenye Chemchemi ya Maarifa hapa naomba nikufahamishe kwamba wastani wa binadamu hutumia muda wa miaka 6 kuota ndoto ambazo hawezi kuzikumbuka.
Wastani wa miaka?
Wastani wa miaka 6 binadamu huota ndoto ambazo hawezi kabisa kuzikumbuka.
Oh.
Nakujuza hapa mimi.
Kwamba kiota baada ya miaka 6 haoti tena.
Hawezi kumbuka kabisa.
Kabisa.
Kabisa. Hii nakwambia kabisa.
Sana sana kuna zile unaota umemiliki bonge moja la jumba na hauna. Na baada ya miaka 6 inawezekana hata nyumba hiyo hauna.
Kwa vizuri.
Uko vizuri.
Bana, unaambiwa hivi. Tafiti hizi.
Sawa.
Wanaume ambao hawana wenza wapenzi, yani wale masingle boy. Sisi masingle boy hutoa harufu ya mwili kali zaidi kuliko wale ambao wameoa.
Jamani, tunazungumzia King of Bachelors.
Naomba kurudia hapa vizuri, tueleweke vizuri. Naomba nieleweke vizuri hapa.
Hebu weka kwanza vizuri.
Wanaume masingo, bachelor,
King of Bachelors
huongoza kutoa harufu kali ya mwili kuliko wale ambao wapo kwenye ndoa.
Hivi ni mbaya au nakuelewa? Mudi
Sasa mimi sijasema harufu mbaya. Nimesema huongoza kutoa harufu kali zaidi. Sasa wakati nazungumza Mudi na muona kama anafurahia.
Mudi ni kama anafurahia, anajua.
Kwani ushapishana na Mudi koridoni pale ukasikia tofauti labda? Ndio nakwambia sasa sababu ukishakuwa kwenye ndoa tu automatic asubuhi unaandaliwa bana.
Hapana. Kidogo ni mambo.
Hii shati ulivaa jana, hapana.
Hapana, hapana, hapana.
Hapana bana.
Hii suruali bwana, hapana kabisa.
Hapana bana.
Hizi socks no, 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 no.
Hapana bana. Hii vest
We usivae tena.
hapana. Bana ili kabati hapana.
Hapana kabisa.
Wewe umevaa jana hii bana.
Yes. Unakumbushwa kila kitu.
Unakumbushwa kila kitu. Unaandaliwa kila kitu.
Lakini King of Bachelors unaamuka vile unavyotaka wewe.
The way ambavyo utajisikia kutoka.
Safi kabisa. Na hawana, they don't care. Na hawana swala lote la kuwaza. King of Bachelors wako vizuri kwa sasa, wako vizuri. Hawawazi chochote.
Mabachela.
Mabachelor hao.
Bachelor mpo.
Sijui kama unasikia vizuri huko.
Mabachela eh? Wanakusikia.
Lakini wenye ndoa bwana wana enjoy.
Bana sawa. Bado tupo kwenye Chemchemi ya Maarifa hapa na nimekusudia kukujuza mambo mbalimbali. Na kwa sasa naomba nikufahamishe jambo moja hapa Swaiba, ambalo naamini kabisa kuna kitu pia utajifunza leo hapa kwenye Chemchemi ya Maarifa. Unaambiwa muundo wa mifupa ya tembo haijaundwa ili iweze kubeba uzito kwenye migongo yao.
Okay.
Narudia tena. Muundo wa mifupa ya tembo haujaundwa ili iweze kubeba uzito kwenye migongo yao.
Ndio.
Na ndio maana tembo wengi huishia kulemaa na kuvunjika migongo kutokana na kuwabeba watalii migongoni kwa masaa mengi. Wakati nafuatilia movie, kuna movie moja niliwahi kuangalia inaitwa Ong Bak ile.
Naam.
Huyo jamaa anapiga kwa kutumia goti yule. Nan Tom Jang, Nan sio anaitwa yule.
Jamaa na mkono mmoja hatari sana.
Mafuta tembo, kama mifupa ya tembo huku.
Okay.
Alikuwa anapanda panda sana tembo. Hapa kwenye line ya simu bwana, mimi niko naye tour guide ambaye yupo mafunzoni, Frank Moses kutoka chuo cha Tabora Polytechnic pale. Tafadhali sana, natamani kusikia kutoka kwako kuhusiana na hili ukweli wa habari za tembo. Tembo mifupa yake ikoje? Karibu sana Moses.
Nashukuru sana. Kwa uhalisia wa mifupa ya tembo, ni mifupa ambayo ni mikubwa sana, lakini tunasema kwa upande wa mifupa yake mingi ambayo ni imara ni mifupa ambayo iko upande wa kifuani, maana yake upande wa mbele, kwa sababu kwa uzito wa tembo tunao tembo tofauti tofauti kutokana na mazingira tulionayo, kwamba kuna tembo ambao wanapatikana Afrika na kuna tembo ambao wanapatikana mabara ya Asia. Kwa hiyo kwa upande wa Afrika tembo wakubwa kuliko wote, lakini ukiangalia structure yao upande wa mbele wa kifua ndio upande ambao una uzito kuliko upande wa nyuma. Japo kwa uzito jumla wa tembo anakuwa na tani, jike anakuwa na tani 5, dume anaanzia 5 mpaka 6. Kwa hiyo kwa upande wa tembo mifupa yake imeundwa kwa ajili ya kuweza kumsaidia kuweza kuweka umbile lake liwe lenye kuonekana kutokana na uzito wa nyama ambazo alizonazo. Kwa hiyo
Hii habari ya mifupa yake ambavyo haijatengenezwa kwa ajili ya kubeba mizigo mizito, yani uzito wa binadamu unaweza kupelekea mfupa wa tembo ukavunjika na ukubwa wote ule.
kiuhalisia hakuna uhalisia wa namna hiyo kwamba uzito wa binadamu utapelekea hivyo, isipokuwa tu inategemea ni namna gani uzito utaongezeka.
Kwa sababu kwa upande wetu wale ndugu zetu upande wa India wale huwa wanatumia kama sehemu za usafiri kwao. Kama huko tulivyokuwa tulitumia punda kwa ajili ya kubebesha mizigo, kwa nao pia hutumia vile kwa upande wa biashara zao. Kwa wanajikuta uhalisia wale hawapo, yani mifupa yao sio imara kiasi cha kubeba mizigo yote ile. Kwa hiyo inapelekea mwisho wa siku nakuta wanakuwa wanadhoofika, lakini pia muda mwingine kupelekea kuvunjika kwa mifupa yao.
Bana Frank Moses, tukushukuru kwa muda wako bana. Asante sana.
Shukuru sana.
Bana, tumemsikia hapa tour guide ambaye bado yuko mafunzoni, Frank Moses katupitisha pia namna ambavyo ukweli kuhusiana na hizi mambo za tembo, kwamba inawezekanaje kweli tembo mkubwa
Yes. Kwa sababu tembo nyama zake tu zenyewe zile ni nzito, yani zinamtosha yeye mwenyewe kubeba ule mzigo wake alionao, lakini kuongezeka mzigo mwingine tena bwana. Sio hivyo tena.
Inakuwaje?
Sasa ndio vunjika sasa.
Inakuwaje?
Ndio unavunjika sasa.
Anavunjika eh?
Darajani.